Yatakayofanyika Gairo mkoani Morogoro pamoja na Kilimo Marathon ndicho ambacho tunaenda kukijadili hapa tukiwa na mkuu wa wilaya ya Gairo Jabiri Makame. Ungana nasi uweze kupata faida nyingi sana kutoka kwenye hiki ambacho tunakwenda kukizungumzia. Mheshimiwa, karibu.
Asante sana.
Habari ya Gairo?
Gairo salama, mnaendeleaje Azam TV?
Salama. Nilijua utasema Gairo salama, atakaye na aje.
Ninyi mnaipi mkuu pale? Mnasemaje bwana?
Sisi ni kwamba Gairo ni njema na kazi inaendelea.
Wow.
Aha.
Nice, nice. Kabla ya kwenda kwenye maonyesho haya ya kilimo, hebu tupe overview kwa ujumla wilaya yako. Hali ikoje? Mchaka mchaka unaosema kazi inaendelea, wana Gairo mchaka mchaka wao ukoje?
Kwanza wilaya ya Gairo tunajua kwamba inapatikana katika mkoa wa Morogoro, ni miongoni mwa wilaya 7 ambazo zinapatikana katika mkoa wa Morogoro na ni wilaya ya mwisho kabisa kama unaelekea Dodoma, na ni miongoni mwa wilaya ambazo zinapiga kasi kubwa sana ya maendeleo kutokana na jitihada ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr.
Okay.
Samia Suluhu Hassan.
Sawa.
Haina muda mrefu sana tangu ianzishwe, kwa sababu ilianzishwa rasmi mwaka 2012. 2013 ndipo ilianzishwa rasmi. Kwa hiyo ina miaka kama 10 sasa tangu ianzishwe.
10. Yes.
Lakini ukiangalia miaka 10 na kiwango cha maendeleo ambacho tumepiga ni kiwango kikubwa sana katika sekta za huduma za kijamii, tunazungumzia sekta za afya, kwenye sekta za elimu, sekta za miundombinu za barabara, lakini pia sekta za zingine za uzalishaji mali. Maendeleo yanapiga kasi kubwa sana katika wilaya yetu ya Gairo.
Okay.
Na tunapozungumzia kwenye sekta ya kilimo, wilaya ya Gairo karibia zaidi ya 98% ya wananchi wa wilaya ya Gairo wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Na napozungumzia kilimo ni kilimo mazao, lakini kilimo mifugo. Wanaofuga ng'ombe, mbuzi, lakini pia kuna wanaofuga samaki, lakini pia wanaofuga nyuki. Kwa hiyo uchumi wa wananchi wa wilaya ya Gairo unategemea zaidi kwenye sekta ya kilimo.
Kilimo.
Sawa, wanategemea kwenye sekta ya kilimo. Natamani tujadili kwa ufupi angalau kwenye sekta nyingine kabla ya kuifikia sekta hii. Kilimo hiki kinawasaidiaje wananchi wa Gairo kuweza kupata huduma nyingine za kijamii?
Kama nilivyosema kwamba zaidi ya 98% wanashughulika na kilimo, manake maisha yao ya kila siku wanategemea kilimo.
Yes.
Kilimo kwa maana kupata chakula, lakini pia kupata mazao yale ya biashara, kwa sababu siku hizi tunasema mazao yote ambayo tunalima kwenye sekta ya kilimo ni mazao ya biashara. Kwa hiyo mazao haya ya biashara ambayo wanalima ndio ambayo yanawasaidia kuweza kupata kipato kwa ajili ya kuweza kuboresha maisha yao, kujenga nyumba bora, lakini kuhudumia gharama za elimu kwa ajili ya watoto, huduma za afya, pamoja na kufanya uwekezaji katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana sekta ya kilimo ndio imebeba uchumi wa wananchi wa wilaya ya Gairo. Lakini hata pia kwa upande wa halmashauri, kwenye ukusanyaji wa mapato ya halmashauri, zaidi ya 50% ya mapato ambayo yanakusanywa yanatokana na mazao ya kilimo pamoja na mifugo. Kwa hiyo kilimo kwa ujumla wake katika wilaya yetu ya Gairo ni muhimili wa uchumi wa wilaya yetu ya Gairo.
Vyema sana.
Okay.
Hichi ambacho umekizungumza ndicho ambacho kimesababisha muandae maonyesho haya ya kilimo?
Hilo ni namba moja, kwa sababu tunapokuwa na wananchi, kundi kubwa la wananchi ambao wanashughulika na shughuli za kilimo, kama vile ilivyokuwa kwenye nchi yetu ya Tanzania, tunaambiwa zaidi ya 70% ya Watanzania wanashughulika na shughuli za kilimo.
Ndio.
Na hiyo ndo ambayo inatoa msukumo kwa serikali, hususan serikali ya awamu ya 6 kuwekeza zaidi kwenye sekta ya kilimo.
Sawa.
Najua sasa hivi tunasema rais wetu hatuna deni naye, kwa sababu amefanya kila jambo linalowezekana kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inakuwa, kwa kuangalia kwenye bajeti ambayo hivi sasa uzalishaji wa mbegu bora, lakini shughuli za utafiti, kuajiri wataalamu, lakini vifaa kwa ajili ya wataalamu wale wa kilimo kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wakulima. Sasa hali kadhalika kama ambavyo imefanyika kwenye ngazi ya taifa, utekelezaji wa mikakati ambayo inafanyika ngazi ya taifa, mikakati ambayo inafanyika kwenye ngazi ya wilaya, utekelezaji wake unafanyika kwenye ngazi ya wizara, kwa sababu wenzetu wanahusika na mambo ya kisera na mambo ya mipango mikubwa ya nchi, lakini utekelezaji wa hiyo mikakati unafanyika kwenye ngazi ya wilaya. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa wilaya tunajiona kwamba tuna dhamana kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunasaidia kundi hili kubwa ambao wanashughulika na shughuli za kilimo.
Ndio.
Na changamoto kubwa ambayo imetusukuma ni kwamba pamoja na wananchi wengi kujihusisha katika shughuli za kilimo, lakini pamoja na uwekezaji ambao umefanyika na serikali, Lakini kwetu bado tija kwenye sekta ya kilimo ni ndogo sana. Na tunapozungumzia tija ni kwa maana uzalishaji, yani mwananchi ambaye analima kwenye eneo la ekari moja. Kitaalamu, kwa mfano anayelima mahindi kwenye eneo la ekari moja anatakiwa kuzalisha gunia zisizopungua 20 mpaka 25.
Yes.
Lakini hali halisi ya sasa hivi ni kwamba mwananchi ambaye analima kwenye eneo la ekari moja anazalisha gunia zisizozidi 5. Lakini hali kadhalika kwa mfano maharage, kitaalamu mwananchi ambaye analima kwenye eneo la ekari moja anatakiwa kuzalisha maharage yasiyopungua kilo 1000 mpaka 1500. Lakini hali halisi iliyopo sasa hivi ni kwamba wananchi wanazalisha kati ya kilo 100 mpaka kilo 300. Sasa hii hali tukiacha iendelee, manake hatuwezi kufikia malengo ya kuweza kuondoa umaskini, sababu wananchi wengi wako huko kwenye sekta ya kilimo.
Kwa ni nini sababu ambayo inasababisha kushuka kwa uzalishaji wa mazao haya?
Sababu kubwa ni kutofuata kanuni bora za kilimo.
Nice.
Kuna matumizi madogo sana ya mbegu bora, lakini matumizi madogo sana ya mbolea, lakini hata wale ambao wanatumia hawatumii mbolea kwa usahihi, lakini pia kutopima afya ya udongo.
Okay.
Unajua shamba linatakiwa lipimwe kwanza afya ya udongo kabla hujaamua unaenda kulima nini, lakini kabla hujaamua unakwenda kutumia mbolea ya aina gani. Lakini pia hata upandaji, namna wanavyopanda, yani umbali kati ya shimo moja na shimo lingine kwa wale ambao analima mahindi hawazingatii zile kanuni za kiutaalamu. Kwa hiyo haya yote yanachangia sana kuweza kushusha uzalishaji. Sasa uwekezaji ambao unafanyika na serikali ili uweze kuwa na tija kwa wananchi, maanake wananchi kwanza lazima tuwabadilishe mtazamo na fikra. Tutoke kwenye kilimo cha mazoea twende sasa kwenye kilimo cha kibiashara, kwa sababu mpango wa serikali manake ni kukifanya kilimo chetu kiweze kukua kwa 10% ifikapo mwaka 2030. Na ndio maana tunatekeleza mkakati wa Agenda 1030.
Okay.
Tafsiri yake ni kwamba tunapotaka kufika 2030 kilimo lazima kikue kuweza kufikia asilimia 10.
Yes.
Sasa ili tuweze kufika huko, manake lazima tuwabadilishe wakulima, tutoke kwenye kilimo cha mazoea tuingie kwenye kilimo cha biashara.
Kabla ya maonyesho, kuna elimu ambayo huwa mnawapa wakulima kwa ajili ya kuinua fikra zao kutokana na hiki ambacho umekizungumza?
Na ndio jambo kubwa ambalo tunajikita nalo. Mfano mwaka jana, kwa sababu haya maonesho ambayo tunakwenda kuyafanya ambayo tunaita maonesho ya kilimo biashara na kilimo marathon, tumeanza kuyafanya mwaka jana.
Okay.
Kwa hiyo mwaka huu tumefanya ni mara ya pili.
Ya pili.
Lakini kabla hatujafikia tarehe ya kufanya maonesho ambayo itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 10, tulikuwa na kilimo tour.
Okay.
Kulikuwa na ziara maalum ambayo ilikuwa inaitwa kilimo tour, ambayo nilikuwa naiongoza mimi mwenyewe kwa kushirikiana na viongozi wenzangu, lakini tukiwa na timu ya wataalamu. Tulipita kwenye vijiji kwenda kuwaelimisha wananchi juu ya fursa iliyopo ya kuweza kubadili kilimo chao na kuwa kilimo cha kibiashara.
Vyema.
Lakini pia tutakumbuka kwamba hivi karibuni mamlaka ya hali ya hewa ilitangaza kwamba mwaka huu mvua zinaweza zikaanza mapema sana.
Ndio.
Sasa pamoja na tahadhari ambayo tunapaswa kuchukua juu ya hizo mvua, lakini pia kuna fursa vile vile kwenye hizo mvua. Wakulima wanapaswa kuandaa mashamba mapema. Kwa hiyo kwenye hii ziara pia tulikwenda kuwajulisha kwenye hilo, lakini pia tulikwenda kuwajulisha juu ya fursa ya hayo maonesho ambayo tunakwenda kuyaandaa. Kwa sababu tumezoea maonesho yamekuwa yakifanyika kwenye ngazi ya kanda. Kwa mfano kwetu sisi katika mkoa wa Morogoro, kanda yetu sisi manake maonesho yanafanyika pale Morogoro mjini. Sasa utafiti ambao tumeufanya mdogo ni kwamba wananchi ambao wanatoka Gairo kwenda kwenye maonesho ya ngazi ya kanda ni wachache sana. Sasa malengo ya kufanya yale maonesho ni kuwafanya wananchi waweze kujifunza mbinu na teknolojia za uzalishaji. Sasa kama hawawezi kuhudhuria, manake malengo yake hatuwezi kufikia. Kwa sasa tukaamua sasa kuyashusha haya maonesho kutoka kwenye ngazi ya kanda na kuyaleta sasa kwenye ngazi ya wilaya, ili wananchi wapate fursa ya kuweza kujifunza mbinu na teknolojia za uzalishaji ili kuweza kuongeza tija.
Okay. Sawa, tunafahamu na tija ya yale maonyesho ya taifa ya Nane Nane. Kwa nini wakulima wachache wamekuwa wakishiriki maonyesho yale ambao tunaamini labda tija yake inakuwa ni kubwa kwa sababu yanahusisha kanda nzima ya kati?
Na napozungumzia uchache nazungumzia kwenye ngazi ya wilaya, lakini ukizungumza kwenye ngazi ya taifa kwa ujumla wake wananchi ni wengi sana. Sawa, Tanzania ni wengi, wakulima ni wengi zaidi. Kwa hiyo tunazungumzia wale ambao wanatoka kwenye wilaya ambayo mimi naiongoza kwenda pale. Inawezekana wakati mwingine kwa sababu unajua elimu kwa yule mwananchi ambaye ana uelewa wa kutosha kwamba haya maonesho nikienda kuhudhuria naweza nikajifunza mambo mengi, yuko tayari kutumia nauli akaenda kujifunza. Lakini kuna mwingine uelewa ni mdogo, na mwingine inawezekana hata kile kipato cha kupande gari kwenda kwenye maonesho inawezekana hana. Kwa hizo changamoto zote zinapelekea wananchi wasiwashindwe kuhudhuria kwa kiwango kile ambacho tunakitarajia. Sasa kwa kuwasogeza karibu wale wadau kwenye ngazi ya wilaya, Tuna hakika kwamba wananchi wengi sana wanapata fursa ya kuweza kujifunza, na kwa uzoefu ambao tumeupata mwaka jana ni kwamba wananchi wengi sana waliweza kupata hiyo fursa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwaka huu pia mwamko wa wananchi umeongezeka sana kushiriki katika yale maonesho. Na katika hayo maonesho tunachokifanya, tunawaleta pamoja wale wadau wanaohusika kumhudumia mkulima katika ule mnyororo wa thamani. Kwa maana wale wadau wanaohusika kwenye uzalishaji wa mbegu bora za kilimo, zikiwemo taasisi ya serikali ya ASA pamoja na kampuni zingine binafsi, lakini wadau wanahusika na uuzaji wa mbolea, wadau wanahusika na uuzaji wa zana bora za kilimo, lakini wadau wanahusika na kwenye upande wa pembejeo za kilimo pamoja na mifugo, wadau wanahusika kwenye utoaji wa mikopo ya masharti nafuu kwa ajili ya kufanya uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Nazungumzia taasisi za fedha. Lakini hali kadhalika pia tunahusisha wadau wanaotoka kwenye sekta ya mazingira, kwa sababu hivi sasa hatuwezi kuzungumzia maendeleo kwenye sekta ya kilimo, maendeleo kwenye sekta ya mifugo bila kufungamanisha na utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo pia tunawaleta pia hao wadau ambao wanahusika kwenye swala hilo la mazingira. Lakini hali kadhalika tunahusisha wadau wengine ambao yawezekana hawahudumii wakulima moja kwa moja, lakini wakulima wanahitaji hizo huduma, ambao wanahusika kwenye sekta ya kwa mfano hifadhi ya jamii. Wenzetu wa NSSF watakuwepo kwa ajili ya kuhamasisha na kuelimisha wakulima umuhimu wa kuweza kuingia kwenye hifadhi ya jamii. Lakini kampuni za bima, unajua wakati mwingine unaweza ukalima, lakini kutokana na changamoto za ukame au changamoto zingine unakuta mkulima hawezi akapata. Sasa kuna fursa hiyo ya wakulima kuweza kwenye hiyo fursa ya bima. Kwa hiyo na taasisi zingine nyingi. Kwa hiyo ndo mfumo ambao tunaofanya. Lakini mwaka huu jambo ambalo tumeliongeza ni tumeongeza hiyo marathon ambayo tunaita Kilimo Marathon.
Kabla ya kwenda kwenye marathon, mheshimiwa, kabla ya kwenda kwenye marathon, wadau hao ambao mnaleta hapo ni muhimu sana.
Ndio. Okay.
Na wadau hao wote wanaenda kuhakikisha kuwa mkulima anapata zao lililokuwa bora, lakini pia kwa kiwango kinachojitosheleza.
Ndio.
Kama alikuwa anazalisha kilo 300, basi azifikie zile kilo 1000 ambazo anatakiwa kuzifikia.
Ndio. Exactly.
Sasa unadhani wadau hao wote kwa wakati mmoja, ikiwa tayari mmeshawakusanya kwenye maonyesho, watamsaidia vipi mkulima naye aweze kupata faida kubwa baada ya kukamilisha kile ambacho alikuwa anakipata?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba changamoto kubwa ambayo inashusha uzalishaji ni kutofuata zile kanuni bora.
Sawa.
Sasa tunapoanzia kwa mfano kwenye eneo la kupima afya ya udongo, na kwenye ile ziara yetu ya Kilimo Tour tumefanya uhamasishaji sana na kutoa elimu kuhusiana na hii dhana ya kupima afya ya udongo, kwa sababu kwa sasa hivi wananchi wengi hiyo dhana ni mpya. Ni kwenye hii serikali ya awamu ya sita ndo ambayo sasa imekuja na mkakati wa kuhakikisha lazima tuweze kutekeleza hizi mbinu za kilimo bora. Sasa kwenye eneo la afya ya udongo, wilaya yetu tayari imepokea kifaa cha kuweza kupima afya ya udongo, lakini pia tunashirikiana na wenzetu wa TARI Mlingano ambao wanapatikana Tanga. Wao wanajikita kwenye eneo la utafiti wa afya ya udongo. Wao watakuwepo pale. Kwa hiyo kutakuwa na huduma za kupima afya ya udongo itafanyika moja kwa moja, lakini pia kutakuwa na elimu inatolewa kwa nini tunapima afya ya udongo. Lakini taarifa hizi ambazo zinapatikana baada ya kupima afya ya udongo, mkulima unazitumiaje kwenye kwenda kufanya kilimo katika shamba lako. Lakini pia wadau ambao wanahusika na uuzaji wa mbegu bora za kilimo.
Huko tumekuelewa vizuri sana mheshimiwa. Yaani huu mstari huu kuna sehemu ambapo wanatakiwa kukamilika.
Ndio.
Huyu mkulima ameshapima udongo mpaka ameshapata zao lililokuwa bora. Kwenye uuzaji, wadau hao wapo, watakuwepo kwenye maonyesho?
Wapo wadau ambao wanahusika na mambo ya usindikaji, maanake kuongeza thamani mazao ya sekta ya kilimo, wasafirishaji na wafanyabiashara wa mazao ya kilimo.
Okay. Okay.
Na kwa sasa hivi maanake unasema unaanzia shambani, unaanzia sokoni. Nini unachokilima, lakini soko la kile ambacho unachokilima kiko wapi? Kwa hiyo masoko yako tumeshayatambua tayari na tunalo fursa kubwa sana ya masoko na bado hatujakidhi mahitaji. Kwa hiyo sasa huo mnyororo wote wa thamani kutokuanzia moja kwenye afya ya udongo, mbegu bora, lakini mpaka kwenye masoko.
Kwenye uuzaji.
Wadau wote wapo kwenye hayo maonesho na tumewaalika.
Okay.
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 Niongeze hapo kabla hatujaja sasa kuisherehesha Kilimo Marathon kwa kina.
Ndio.
Umezungumza hapa namna ambavyo mtaweza kuhakikisha mkulima anapata mazao mengi yenye tija, yani tija kwenye kilimo.
Ndio. Ndio.
Mkakati wa Gairo upoje kama mkuu wa wilaya kuhakikisha ya kwamba hatutegemei sana mvua, badala yake tunawekeza nguvu kwenye kilimo cha umwagiliaji?
Cha umwagiliaji. Na ni kweli, na sasa hivi kutokana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, sekta ya kilimo imeathirika sana kwa kiwango kikubwa sana. Na sisi wilaya yetu ni miongoni mwa wilaya ambazo zimekumbwa sana na hiyo athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Karibia miaka miwili uzalishaji umeshuka kwa kiwango kikubwa sana kutokana na hiyo athari ya ukame. Sasa sisi kwenye wilaya yetu tuna hekta zaidi ya 100,000 ambazo zinafaa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, na wananchi wamekuwa wakizitumia kwa ajili ya shughuli za kilimo cha umwagiliaji, lakini wamekuwa wakitumia teknolojia zile duni sana. Sasa kama tunavyokumbuka kwamba serikali imewekeza vya kutosha sana kwenye sekta ya kilimo na kuna bajeti ya kutosha ambayo imetengwa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Na kwenye wilaya yetu ya Gairo tunazo skimu za umwagiliaji ambazo tumetengewa bajeti mwaka huu na zinakwenda kutekelezwa. Tuna mabwawa mawili ambayo yanakwenda kuchimbwa, lakini pia tuna visima vipatavyo 150 ambavyo serikali inakwenda kuvichimba na kuvitoa kwa wakulima na mashamba ambayo yatawekewa system yote ya umwagiliaji na wakulima watakuwa wanatumia kwa ajili ya kufanya kilimo cha umwagiliaji. Lakini tunafanya kazi kwa karibu sana na sekta binafsi pamoja na mashirika mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi wenzetu wa CCT tunafanya nao kazi na wanatekeleza programu ya kuweza kuwasaidia wakulima kuweza kufanya kilimo cha umwagiliaji kwa kutumia teknolojia ambayo haina gharama kubwa sana. Unajua ni swala tu la mtazamo, lakini sio kwamba kilimo cha umwagiliaji kina gharama kubwa sana, kwa sababu kuweka mfumo wa umwagiliaji kwenye eneo la ekari moja gharama yake hata milioni 5 haifiki, lakini faida inayopatikana ni kubwa sana, kwa sababu mwananchi ana uwezo wa kulima zaidi ya mara mbili kwa mwaka huu mmoja. Kwa hiyo throughout the year mkulima bado anaendelea kufanya shughuli za kilimo. Kwa hiyo
Wadau hao watakuwepo kwenye maonyesho?
watakuwepo na wakulima watajifunza hizo teknolojia za kilimo cha umwagiliaji.
Muhimu sana kabisa. Kuna semina zozote ama trainings ambazo zitakuwa zinaendelea kipindi cha maonyesho?
Wakati maonesho yanaendelea kutakuwa na semina, kwa sababu kama nilivyosema, kwa mfano kwenye afya ya udongo, wananchi sio tu anapima anaondoka, lazima apatiwe na mafunzo. Hizi taarifa zina maana gani? Kwa hiyo kutakuwa na eneo maalumu kwa ajili ya mafunzo kwa wakulima, lakini pia maafisa ugani wetu, sababu kama nilivyosema tumealika hizi taasisi za utafiti ambao miongoni mwa mambo ambao wanakuja kuyafanya ni kuweza kuwajengea uwezo maafisa ugani wetu, namna gani wanakwenda kuwasaidia wakulima kwenye kuongeza tija na uzalishaji kama vile ambavyo tumekusudia.
Okay.
Lakini pia baada ya kumaliza haya maonesho, tumepanga kufanya semina ya kilimo biashara, na tumekubaliana na wenzetu wanaohusika katika sekta ya kilimo, ikiwemo wenzetu wa TARI, kwa ajili ya kuja kutoa mafunzo mahususi kabisa ya kuweza kuongeza tija na uzalishaji kwenye baadhi ya mazao ya kimkakati ambayo sisi tumeyachagua, lakini pia tumeona kwamba tunayo fursa lakini hatujatilia mkazo, ikiwemo zao la parachichi. Sababu wilaya ya Gairo wengi najua mmezoea, nikiwaulizeni hapa wengi mmepita tu huku barabarani na mnaweza mkasema Gairo ni kama Dodoma, lakini tuna ukanda wa juu, ukienda kule hali ya hewa ni kama unavyoona Iringa, Njombe, na kule parachichi sasa Iringa na Njombe ndo vinafanana sana, au Mbeya, ile ubaridi, muinuko wake.
Kama Tanga. Basi Tanga ni specify labda Lushoto.
Yes. Ni kweli.
Sawa, okay, kabla hatuja enda kwenye marathon, muda pia unakimbia sana.
Ndio. Ndio.
Maonyesho yatafanyika wapi kwa sisi wenyeji wa Gairo tuweze kufika na ni lini pia?
Maonesho yataanza tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 na atafunguliwa rasmi na mkuu wetu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, na atakuwa kwa siku 5 mpaka tarehe 14, na atafanyika katika viwanja vya shule ya msingi Gairo, Gairo A.
Okay.
Lakini siku ya pili ya maonesho ni siku ambayo maonesho yatakuwa yanaendelea, lakini tumeitenga rasmi kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya nishati safi na kufanya mjadala juu ya fursa ya biashara ya hewa ya kaboni au hewa ukaa.
Hewa ukaa, yes.
Kwa sababu kama nilivyosema kwamba kwenye maonesho haya pia tunashirikisha taasisi zinazohusika na masuala ya mazingira. Kwa siku ya pili ya maonesho tumepanga kwa ajili ya hiyo. Sababu unajua sasa hivi tafiti zinaonyesha kwamba Watanzania wengi sana wanapata madhara ya kiafya kutokana na matumizi ya nishati chafu ikiwemo mkaa pamoja na kuni.
Na kuni.
Kwa hiyo wengi wamepata madhara ya kiafya, lakini misitu imekuwa ikipotea kwa Kwa sababu ya matumizi ya nishati ya mkaa lakini pamoja na kuni. Sasa Mheshimiwa Rais, mtakumbuka hivi karibuni alikuwa mgeni rasmi pale katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere na alizindua ile kampeni ya kitaifa ya nishati safi ambayo lengo letu mpaka ifikapo 2030 angalau Watanzania 80% waweze kutumia nishati safi, na kampeni hizo sasa zinaendelea. Kwa sisi kwenye wilaya yetu ya Gairo tutaizindua hiyo kampeni siku ya tarehe 11, lakini pia tutakuwa na mjadala wa fursa ya biashara ya hewa kaboni, kwa sababu hivi sasa iko fursa ya biashara ya hewa kaboni kutokana na maazimio ambayo yalifikiwa na mikutano ya kimataifa kwamba zile nchi ambazo zinachangia sana kwenye uzalishaji wa hewa chafu, kwenye kampuni ambazo zinachangia kwenye uzalishaji wa hewa chafu zinatoa fedha kwenda kwenye taasisi, kwenda kwenye nchi, kwenda kwenye watu ambao wanajishughulisha na utunzaji na uhifadhi wa misitu.
11.
Kama mtakumbuka hivi karibuni makamu wa rais alikabidhi hundi ya karibia bilioni zaidi ya 3 kwa vijiji fulani vya wilaya ya Tanganyika kutokana na kazi yao ya kuhifadhi misitu. Sasa wananchi wenzetu wa wilaya ya Gairo tunaenda kuwaambia kwamba jamani, tukihifadhi misitu, tukitunza misitu, tutakuja kupata faida kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo tutaitumia hiyo siku ya tarehe 2.
Hakika. Sawa, tarehe 11 ambayo itakuwa ni siku ya pili ya maonyesho.
Tarehe 10 siku ya pili, na siku ya mwisho ndo tutafunga na tutafanya marathon. Na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo marathon itakuwa ndani ya Gairo.
Yes, ndani ya Gairo.
Okay. Mheshimiwa, sisi tunakutakia kila laheri.
Asante sana.
Hakika bila shaka utaenda kuwainua wakulima wengi sana kwa kupata elimu, lakini pia manufaa yatatufikia na sisi huku ambao ni walaji na watumiaji wa bidhaa ambazo nyinyi mnazizalisha.
Kabisa kabisa.
Kwa ufupi sana, kwa kumalizia, kesho ni siku ya walimu duniani.
Ndio.
Hali ya walimu wako Gairo ikoje?
Kwanza nitumie fursa hii niweze kuwatakia kila laheri walimu wote wa wilaya ya Gairo, lakini walimu wote nchini katika siku ya walimu duniani.
Okay.
Na tunapoielekea siku ya walimu duniani, kwa upande wa wilaya ya Gairo tunajisikia fahari sana. Tunajisikia fahari kwanza kwa kazi nzuri ambayo walimu wanaifanya kwenye kuandaa kizazi, kwenda kuandaa vijana wetu ambao wanakwenda kuisaidia wilaya yetu ya Gairo, lakini pia wanakwenda kuisaidia Tanzania.
Ndio.
Lakini hali kadhalika tunajivunia kazi nzuri ambayo inafanywa na Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kutatua changamoto za walimu, kwa sababu hivi karibuni katika miaka kadhaa walimu walikuwa wamekaa kwa muda mrefu sana bila kupanda madaraja. Rais Samia alipoingia akasema hatuwezi kuacha watumishi bila kuwapandisha madaraja. Kwa hiyo akaruhusu madaraja akapanda, lakini ameongeza mshahara, lakini kubadilisha kada kwa wale ambao wana sifa ya kutaka kubadilisha kada na kuweza kuanza kulipa madai na malimbikizo mbalimbali ambayo walimu walikuwa wanayadai. Lakini hali kadhalika kwenye kuboresha miundombinu kwenye sekta ya elimu. Tumepokea fedha zaidi ya bilioni 5 kwenye sekta ya elimu, ambao tumejenga shule za kisasa kwenye elimu msingi, lakini pia kwenye elimu sekondari. Lakini shule hizi pia zinaenda sambamba pia na ujenzi wa nyumba za walimu. Lakini hali kadhalika na kuweza kuboresha miundombinu mingine ya kufundishia na kujifunzia.
Tunakushukuru sana mheshimiwa, tunajua tuna mengi ya kuzungumza lakini muda ni mchache.
Asante, asante. Hautoshi.
Mheshimiwa anatiririka tu.
Yes, tunataka kwenda kuangalia. Unajua yani Mponda, hata wewe ukikaa hapo ukaambiwa zungumzia wilaya yako mambo ndio yatakuwa hivyo.
Nitaririka.
Tuenda kuziangazia habari za kimichezo. Mheshimiwa, wewe ni Simba Yanga?
Ndio. Mimi tunajua ni timu ya kizalendo, tunajua. Maanake historia inatuambia historia za kuanzishwa kwa hizi timu. Yanga ilikuwa ni timu ya kizalendo. Simba ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa ni sehemu ya wale wakoloni. Ila baadaye ikabadilika baada ya Mzee Karume akamwambia nyinyi, hata jina lao walikuwa wanajiita Sunderland.
Sunderland.
Mzee Karume akamwambia nyinyi acheni hayo mambo, mnajitaje Sunderland wakati kuna majina kama vile Simba, na wakachukua hilo jina. Kwa hiyo mimi ni timu ya kizalendo Yanga Afrika.
Ningelitumia lile neno sema suti ya mheshimiwa hapa ina nembo ya mheshimiwa zaidi.
Umeiheshimu.
Kwa hiyo eti kuna mtu ananiambia hapa, so mimi eti UTO kweli kweli unamwambia mheshimiwa hivyo kweli?
Hawezi.
Eti UTO. Acha mambo hayo bwana. Tunakushukuru sana mheshimiwa, wasalimie sana Gairo.
Asante sana. Asante. Asante.
Dar es Salaam Young Africans wanashuka uwanjani kule Ihefu. Mahmud jana alituambia historia vizuri sana vile ambavyo Ihefu walimfunga Yanga. Nini ambacho kitatokea hii leo? Punde tutarejea hapa na mzee Mahmud kuja kuziangalia.